Kimerejea leo Dar es Salaam kikitokea jijini Arusha baada ya mechi yao ya jana dhidi ya mafande wa Polisi Tanzania na wachezaji wakipata mapumziko, na kikosi kina rudi lini sasa kwa ajili ya mechi yao inayokuja, maana wana kibarua dhidi ya timu ya Mbao FC katika michuano ya Azam Sports Federation. Hassan Bumbuli ni mkuu wa habari na mawasiliano wa Yanga Africa.
Tulikuwa na siku 10 almost zenye mafanikio makubwa kanda ya kaskazini, ambapo tumefanikiwa kuchukua pointi zote 6 kwa maana ya kwenye mji wa Tanga na mji wa Moshi ambao mchezo ulichezewa Arusha. Sasa kwanza tuwashukuru sana wanachama na mashabiki wetu katika mikoa ya Tanga na Arusha na Moshi kwa namna ambavyo wamefanikisha kupata ushindi na namna ambavyo walitupokea na kutupa support. Kikosi kimerejea Dar es Salaam leo asubuhi, na kwa kuwa tulikuwa mbali kidogo kwa muda mrefu, mwalimu ametoa mapumziko ya siku moja, kwa maana kwamba leo siku ya safari hatuihesabu. Wanafika nyumbani kesho, watapumzika na kufanya yale yanayohitajika nyumbani na nini. Kesho kutwa mchana kikosi kitarejea kambini kujiandaa na mchezo wetu wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Mbao, mchezo ambao ni muhimu sisi kwetu kushinda ili kuweza kusonga mbele, lakini pia ku keep track yetu ya kuendelea kuyafukuzia mataji mawili yaliyokuwa yamebakia ambayo tunafukuzia ligi kuu na kombe la Azam Sports Federation Cup.
Na kikosi kimerudi, lakini jana pamoja na ushindi ambao mliupata kidogo kama ushindi wenu ulitiwa doa na mchezaji wenu Juma Shaban, na yeye ameomba radhi kwa kitendo kile ambacho alikifanya dhidi ya mchezaji wa Polisi Tanzania. Wako ambao wanatamani kusikia kauli ya Young Africans juu ya kitendo kile ambacho sio kizuri cha kiwana michezo.
Sisi mambo ya uwanjani huwa tunawaachia wenyewe wachezaji, kwa sababu huwezi jua mpaka amefikia vile kitu gani kilichokuwa kimemsibu mwanzo wa mchezo mpaka dakika ile anafanya vile tukio. Of course alikuwa tukio la kiwana michezo, na kama ameomba radhi tumeliacha kwake, na sisi kama uongozi tutajua namna ya kufanya, lakini ushindi haujatiwa doa kabisa. Ushindi wetu ulikuwa very clear, tumeshinda goli 1-0, tumechukua pointi 3. Naona watu wengi wanajaribu kukimbiza kimbiza tu hizo mada kuzipeleka huko. Jambo la muhimu ilikuwa ni ule ushindi. Maana yake kinachoendelea ni kwamba mchezaji alikwenda akaomba radhi, mambo yaliishia pale, tunaendelea na taratibu zingine, na ndio mchezo wa mpira unavyotakiwa. Mkifanya kama hivyo, umeona kwamba bana, nilikuwa uwanjani, nilikuwa nimepata mhemko, damu imenichemka, lakini sasa lile halikuwa la kiungwana, nimekwenda kuomba radhi, linakwisha pale. Kwa hiyo kama kuna jambo lingine, basi hilo huwa tunaliacha. Kama kuna jambo lingine, tuwaachie mamlaka.
Haya, Hassan Bumbuli huyo afisa habari na mawasiliano wa Young Africans, na nilimchokoza kidogo kuhusiana na swala la mchezaji wao Juma Shaban, na majibu yake yameenda amenyoka kabisa, kwamba kama kutakuwa kuna lolote kuna nini basi wenye mamlaka wao watajua watafanya nini, lakini wao cha muhimu zilikuwa ni alama tatu ambazo wamezipata. Sasa
Juma ameomba radhi, eh?
yes, Juma ameomba radhi na hata Abdi Banda pia nimeona katika ukurasa wake wa Instagram.
Juma Shaban. Na unajua unajua kiukweli, yani hata yeye mwenyewe kama atakuwa alichukua kipande cha video akaangalia kitu ambacho alimfanyia Yahya Mbegu, ye mwenyewe kama mchezaji roho itakuwa inamsuta. Na unajua kwa wenzetu ambao wameendelea, napenda sana kutolea mifano Ulaya, wakiona matukio kama hayo yanatokea kwa wachezaji, makocha sana sana, kuna jinsi ambavyo wanakuwa wanajua kwamba kuna kitu ambacho kinawaaffect wachezaji. Kuna kitu kwenye football au kwenye saikolojia ya mchezaji tunakiita emotional states. Emotional states ni pale mchezaji ambapo anakuwa labda amefanyiwa rough, lakini ana react vibaya, anaguswa vibaya, anakuwa na miemko, anaweza kumfanyia rough kubwa au kulipiza kisasi kwa yule mchezaji ambaye amemchezea rough. Kwa hiyo kuna mazoezi special ambayo wachezaji hao waga wanafanyiwa ili kuweza kuligeni na kurudi kwenye hali ya kawaida. Zoezi la kwanza linaitwa 5 breath technique, njia tano za upumuaji. Kuna jinsi ambavyo wachezaji wanatakiwa wafanyiwe zile 5 breath technique ili waweze kuondoa ile hali ya hasira. Au kuna zoezi jingine ambalo sana sana waga linafanyika kwenye nchi ya Ufaransa linaitwa Generalion. Generalion ni jinsi gani ambavyo mchezaji anaweza kuregain na akipatwa na tatizo lolote labda uwanjani, labda amefanyiwa foul, asiweze kulipiza. Yani anakuwa ni mchezaji ambaye anachukulia kila kitu fair, yani poa poa. Kwa hiyo nadhani pia kwa kocha Nabi, kwa sababu ni kocha ambaye ana experience na anajua jinsi gani ya kuweza kuishi na wachezaji, haya masuala ya emotional states nimekuwa naona yanawasumbua baadhi ya wachezaji akiwemo Yannick Bangala. So wanatakiwa kukaa naye chini, kukaa na wachezaji chini, waangalie jinsi gani ambavyo Wanaweza kuondolea hicho kitu kinaitwa emotional states.
Kuhusiana na hiyo Young Africans, hebu tuungane na mwenzetu Brown Mbawa kutoka Mbeya, ana taarifa kuhusiana na wananchi. Ni taarifa gani, Brown?
E bwana Mbeya, uongozi wa Yanga mkoa washikana mashati. Yodi Mhagama, makamu mwenyekiti wa Yanga mkoa wa Mbeya, ajiuzuru rasmi. Sababu ya kujiuzuru ni kwamba hapewi nafasi na wanaopewa nafasi ni wazee ambao hawapo katika uongozi wa Yanga mkoa. Pia maslahi binafsi yatajwa kuwa ni sababu ya kujiondoa katika nafasi hiyo. Yodi Mhagama anafunguka na kuweka wazi kila kitu.
Naitwa Yodi Mhagama, nilikuwa makamu mwenyekiti wa mkoa, sasa nimejiuzuru, nimekaa pembeni. Kiutendaji hatuendi sawa, maana yake mnaweza mkakaa hapa, mwenyekiti wangu haitishi hata kikao cha kamati tendaji kae. Ukimuuliza wewe mwenyekiti, tukae tufanye, ambia mimi nimeshajadili na baraza la wazee. Sasa baraza la wazee ndio kamati tendaji. Kwa maana mimi kama nikae pembeni, barua matawi yote niliyapatia barua nayo, hata mwenyekiti barua imefika. Amechukua barua amekaa kimya, pamoja kuwa wamekaa kimya na barua zangu hawajanijibu, lakini mimi nawaambia mimi nimejiuzuru. So utakuta timu inapokuja toka makao makuu, kwa viongozi wa makao makuu, sisi tunakutana na mimi. Nampigia simu mwenyekiti wangu, wewe wanamfika, aambia kwa nini wasiniambie mimi? Basi kwa hiyo inaonekana fanya kazi nafanya kazi tuendani, yani kwa ujumla kama ilivyokueleza mara kwanza. Makao makuu ndio wanaowapigia simu, jamani sisi tunakuja hapa. Tunaona uongozi uliopo saizi haupo kutupokea. Nyinyi wa zamani njoo tukae pamoja tujadili tutafute ushindi hapa. Ndio maana nakwambia na mimi najiuzuru kwa sababu nafanya kazi kwa mazingira magumu sana. Kwa sababu kamati tendaji yangu inakuwa haipo, mwenyekiti wangu hayupo. Kwa hiyo mimi naona nafanya kazi kimazingira magumu sana, ndio maana nikaamua kujiuzuru.
Lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na katibu wa Yanga tawi la Yanga Mwanjelwa, Lusajo Kifamba. Amethibitisha kuwa wamepewa barua hiyo ya kujiuzuru kwa makamu mwenyekiti wao wa Yanga Yodi Mhagama.
Mimi kwa jina naitwa Lusajo Kifamba, ni katibu wa tawi la Mwanjelwa, na nakiri kwamba barua ya makamu mwenyekiti wa Yanga mkoa tuliipata kama tawi, yuko sahihi kabisa, na nasema alichelewa kuchukua maamuzi yale kwa sababu Yanga Mbeya hakuna sasa hivi. Utawala uliokuja sasa, watu wamefika sehemu kuchangisha matawi hela za ajabu ajabu. Timu inakuja wamechangisha hela za matawi, timu inakuja badala ya kwenda kutafuta tutafute ushindi, watu hawaonekani. Ukiuliza viongozi wako wapi, tunapambana na Mhagama tu usiku na mchana, tunakwenda tunapambana iwe Sumbawanga kutafuta ushindi wa Yanga. Hao wanaojiita viongozi wengine hawaonekani. Na ukichukulia baadhi ya matawi mengine wanasema wamechangishwa pesa kwa ajili ya kuitafutia Yanga ushindi, watu hawaonekani. Sasa unaangalia Yanga maslahi au Yanga point. Kama wana hakika hizo kuna pesa zimeondolewa kwa ajili ya kutafuta ushindi wa Yanga, hela hiyo ilitolewa, waitishe mkutano hata kesho ili tujitokeze pale waseme ni mechi ipi walitoa hiyo pesa kwa ajili ya ushindi wa Yanga. Tumepata bahati ya kutaka kuongea na kiongozi mkubwa sana hapa Mbeya, Rais mstaafu aliomba kutaka kuongea na wana Yanga Mbeya. Tumekosa nafasi hiyo, fursa ya wazi kabisa. Amekuja Msola hapa Mbeya, mwenyekiti wa Yanga, ameomba kutaka kuongea na wanachama na viongozi wa matawi ya Yanga Mbeya, watu wamemzuia. Naomba nikwambie, Yanga haimfuati mtu kwake. Mwanachama yeyote wa Yanga unaipenda Yanga, unaifuata Yanga ilipo. Sisi miaka yetu tunatafuta pointi 3 popote tunapokuwepo, na sisi huwa hatujipendekezi kwamba utambue kabisa, hata viongozi wa Yanga wanajua, hata hao mkoa wanapewa taarifa, lakini muulize wakipewa taarifa wanakuwepo, ni kwa nini wanakuwepa? Sasa wewe huonekani kuitafutia Yanga pointi 3, unataka kuitisha mikutano tu Yanga. Kuna kitu gani unachokitafuta huko? Amebaki tu sifa kuchafua tu, wao kina Kifamba wanataka uongozi. Mimi